What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Asembo. We have a project that we have been doing here. It's an amazing 3-bedroom house. And this 3-bedroom house, to me, even on my channel, it is one of the unique houses that we have done. And maybe it is one of those houses that to me, in my normal life, challenges me a lot. It tries to tell me that in life, when people are mocking you, it is always a good opportunity to stand up and tell people that mimi wa jana si wa leo. You know, in Kenya, if you have been in Kenya, in Kenyan space today, you will meet people, specifically in Nairobi. They keep on making our this is not being tribal, but they keep on mocking our Luo brothers and saying that Luos don't build at home. I will tell you that today, the story has really changed. These people are building good and big houses. I think our brother here gave me an opportunity to work on this amazing 3-bedroom house. You can see where we are today. Najua in the next 1 or 2 weeks tukirudi hapa tutakuwa tumeweka rough and tough hii nyumba yote na itakuwa imebadilika sana. But if you see what is happening here, it tells you that even those people who mock our brothers from this side, I think wakiangalia nyumba kama hii watasema si mchezo ama si rahisi. Sawa sawa. So I want to go around, I show you this house. It's an amazing 3-bedroom house. I think it is at that habitable stage. Sasa unaweza kaa kwa hii nyumba comfortably, but my dear client, you know the number of rough and tough that I will need for your house is ranging between 35 and 40 buckets. Hiyo naweza kuwa sure. Naweza fika 40 buckets na moja ni 6,000. Anza kupiga hii hesabu uone kama tunaweza anza kununua. Hata tukinunua tu kidogo kidogo, tupiga hapa mbele, tukiendelea, mambo ikiendelea. But I can tell you this house is coming out very nice. It's an amazing house. It's one of the houses that tumeifanya, yani tunaifanya tu na client pole pole, but now you can see the results. Sawa sawa. It somehow delayed hapo nyuma because of these things that I always say, that wherever you live or wherever you work, you don't know what can happen. But we thank God, God has been faithful, and here we are. Come with me if you are planning also to build a house. Look at this house. I know it will inspire you in one way or another. My team has been working here tirelessly to ensure that we achieve all this. And for this house, we have done everything. Yani tumejenga literally kila kitu hapa. Sisi ndio tumeweka madirisha, sisi ndio tumeweka nini, everything. Solar tu peke yake. But even lightning arrestor ndio ile pale ukiangalia. You know, when we come in such space where manyumba si mingi sana. For example, unajua this Luo land mashamba ni kubwa kubwa. So utapata nyumba iko hapa, ingine boma ingine iko huko, ingine iko huko. Watu huko ni scarce, si wengi kama kule. Unajua kule mimi natoka, sisi tunakuanga na competition ya kuzaa, so tunapata tuko wengi Western Kenya, sisi tuko wengi kidogo. That aside, hizo ni stories za siku ingine. Come with me, let's walk around, let's see what has been happening here. Maybe I should go around the house. That is our amazing house. Ndio hiyo hapo, tamu. That is our house, a 3-bedroom house. And in fact, we have people who know that I only do 3-bedroom house. But mimi najenga ile nyumba yenye wewe unataka. Ukiangalia nyumba yetu ndio hiyo. We even did TNG. TNG is there already. Unaona hiyo TNG ikiingiana hivyo, inaingia vizuri sana. Look at it. Very amazing. Inaingia hivyo, tunakuja. Alafu tuliweka tiles kwa pavement. TNG ikaingia, gutters zikaingia. We have people who always say, Isaac, kwa nyumba zako mbona uwekangi gutters? Na mimi huwa nawaambia sijengi kwangu, mi huwa najengea mtu. Na hizi gutters, these gutters come with a cost. So kama mtu hayuko tayari kuweka gutters, mimi ni nani nianze kusema Tuweke gutters. Sawa sawa. So this house tutakuwa tunaweka rough and tough. Tukiweka rough and tough sasa inatoka vizuri. Unajua sasa marangi zikianza kuingia tena mahali rangi haiko, haikaangi vizuri. So this is our amazing 3-bedroom house. Let's go in. We get to see this house. My client tried to go with what I was suggesting. Kuna vitu nilikuwa na suggest and you will be seeing that tiles tumeenda na zile zenye hata matope ukiwa nayo usumbukane sana. Hapa tutakuwa tunaweka lighting, tuliweka hizi provisions za lighting, sawa sawa. So we come here, this is our amazing veranda. Look at it, very spacious of course. Ndio hiyo, the grills, everything. Now let me say this so that people get to understand that Isaac, always do what you want. I am saying so because I understand why people will say, kwani na nyumba yako ni design moja tu, grills nini? Hapana, ni client anaangalia, anachagua, anasema Isaac nataka hii, and then we give you that. Hata wewe I understand, I saw someone complaining, hiyo nyumba umeharibu na viti mingi. Sasa mimi nimeharibu na viti, mimi niko na milioni ya pesa kununulia client viti? Hapana, ni client ananunua viti anaweka kwa nyumba yake. Wewe yako kama utataka ikuwe na 7 seater, that is your choice and you must always respect other people's choice. Sawa sawa. I'm saying that because I know even on this video we have someone who will say, hizo grills kwani uko tu na design moja? Ni client anachagua, mimi nafanya. Hata wewe ukitaka nikuje kwako utachagua, mimi nitafanya. Tiles ndio tuli convince client kidogo. Unaweza ona zile tiles tulimwekea ni hizi, nafaa tukue tujazifanyia cleaning bado, but look at them. Tumeweka hizo za inakaa mkeka wa mbao, zikipanguzwa vizuri hizi joints, mtu akiangalia atafikiria ni mkeka wa mbao. This is our sitting room. Look at those tiles, hazijasafishwa. The house need to be washed. Tutakuwa tunaiosha. And this client can tell you the cost of these things mpaka ukubali. Then we have skimming done. Look at the way our skimming has been done. And then tuko na ceiling yetu also ilishafanyika vizuri, ndio hiyo vizuri. You look at this house, it's amazing. Eh? Sitting room very spacious. Ukiangalia hiyo sitting room, that's our sitting room. Look at that sitting room. Wacha nisimame hapa, that's our sitting room. Ndio hiyo hapo, ndio hiyo, ndio hiyo. Look at it, ndio hiyo, imekuja vizuri. So skimming done, tiling done, and then we have skimming also done, and now the house is getting its shape. Ukiangalia hiyo nyumba mwenye ajui tu, lakini kuna kautamu fulani kanaingia. Ukiangalia chini, ukiangalia hizo tiles, mimi hata ile nyumba ya mom nitakuwa namwekea tiles kama hizi. Shida ya hizi tiles ni ka bei kako juu kidogo, kanapepeta mfuko, lakini I think I will sacrifice. The reason for such tiles to my mother is because unajua kule ni nyumbani ushago, sasa nyumba ya mama ako na wale wa mama wake wa chama. Sasa wale wa mama wanaweza amua kuingia kwa nyumba na viatu, na unajua kule kwetu ni red soil. So ukiwa na ninafanana hivi, hata mtu akiingia wewe unavumilianga tu, akitoka ndio umope. Sasa unajua watu wengine wanakuja, and where I come from kuna hizi vitu zinaitwa mila. Ati kama mtu ameoa kwa hiyo boma hatoi viatu, akiingia kwa nyumba anaingia tu na hizo viatu. Sasa nitawekea vitu kama hizi, tiles kama hizi. Hizi ni story zangu, wewe usianze kusema ati Waluhya na mila. So that's our window there. We have another window here. The house is amazing. You look at it, very amazing. This is now we no, this is a true definition of a Luo man. You get on this side of the world, they say sitting room maduong. This is maduong, yani kubwa, sitting room kubwa vizuri, imekaa vizuri. Ndio hiyo hapo, tunaingia na nini hapo, mambo inakuwa vulai. And then this sitting room is again supported by the dining. Look at our dining, look at that dining. Ndio hiyo dining yetu, ndio hiyo hapo vizuri. You look at it, ndio hiyo definition of a Luo man.
Si yaani ukifanya jambo unaifanya kwa ukubwa. Sawa sawa. And then we have a kitchen on this side. This is our kitchen. Ndio hiyo. Ndio hiyo, kila kitu ishawekwa vizuri, imebaki tu kukata pale kuweka sink na kuweka mahali pa nini hiyo nini ya jiko hapa. Ndio hiyo. So this is our kitchen. Look at the kitchen. Look at the tiles we selected for the kitchen. Yaani zinaleta tu same theme na huku, but sasa hii inabadilika kidogo. Unaona ndio hiyo inaingia. Ehe, mambo ndio hiyo. Cabinet sasa zitakuwa zinaingia pia. Tunakuja tunaingia huku. Yeah, ndio hiyo vitu hata ziko hapa. This is our store or pantry. Sawa sawa. But it's a provision for something, something that I will not mention. And then I come here. This is our rear porch, also very spacious, very amazing. You look at it. Kila kitu imeingia vizuri. Nani hawezi penda kazi kama hii? Na kama unapenda kazi kama hii, Isaac's Insights is always here. And for this house tulifanya hata hizi nini, hizi fittings unaona ziliingia vizuri hapo, ndio hiyo. And then we have our serving top here. So our client atakuwa anakaa pale akiwa anakula na chakula inapitia hapa, mambo inakuwa bula or mambo inakuwa good goody. And then I will go to the first bedroom. I will come here. Here we go. Look at that. Na hizi tiles mimi zimenipendeza. Please leave a comment about the choice of tiles of this house. But it was my selection, si ya client. Sasa lakini client naye pia alikuwa anajaribu kusikiza kitu nilikuwa namwambia, lakini na mimi nilikuwa naangalia tupige hii ya nini ya tiles kama hizi tuone mtu atasema nini kuzihusu. Sawa sawa. So we come here, ndio hizo zinaingia vizuri. Those are our tiles again. Ndio hiyo. Here we did plain gypsum. Ndio hiyo imeingia vizuri, skimming imeisha. Now what will be happening is hizi madirisha tutakuwa tukianza kupaka rangi final, tutakuwa tunazirudia rangi pia kama kawaida. Sawa sawa. And then so you see that bedroom is spacious also. This gives you something that this is not our normal 3 bedroom. Sitting room maduong. Let me take you to the master bedroom. Here we go. Look, ndio hiyo hapo. So for this house our client selected to only have this wash toilet alone. Ako tu na hicho peke yake. Hana choo mingi. And he has his reasons which sisi hatuwezi anza kuingilia. Wewe ukitaka mingi kwa nyumba yako, you are always free. We respect other people's choices. Sawa sawa. So this is our master. Look at it also. Look at the tiles. Mimi tiles zimenipendeza sana. Or is it because I love this theme ya woody woody? Hii inakuwa tamu sana. Look, those are the windows. Na skimming ya nyumba, sisi skimming tunapiganga. And let me tell you, sisi tunaifanya na mkono, hatupige na machine. So this is human work because we are being paid for it. Ndio hiyo hapo inaingia vizuri, plain gypsum with two windows, two amazing windows. Sasa ni client ajipange tu mambo yake hapa vizuri, nyumba yake itakuwa tamu. Sawa sawa. There we go. And then on this side we have, oh, huku nimeonyesha this is the only washroom in this house. Mtu ataniuliza si angeweka master and suite. Please, it is his choice. Let's respect it. Wewe ukitaka hiyo, I will come. Isaac gives you what you want. We come here. This is another amazing bedroom. Look at it with a nice window. Tunaingia hapa. Look at it. Ndio hiyo, this is another bedroom. So this house is spacious enough. You look at the corridors. I've given my client a reason to imagine a very good life in the village. Naona mambo ndio hiyo. Ceiling hapo iliingia vizuri, imeingia vizuri. Come here, we give you spacious walkways. Sisi hata ukitupea plan yako obvious. And also maybe since today I'm trying to address what a client wants, let me say, it is you, the client, who look at something and tell me, "Isaac, I want something like this." So if this doesn't interest you, please find a place in your heart to accept that it was a client choice and move on.
Hiyo ndio maisha, sawa sawa. But this is it. You look at it, this is it. Kazi inaendelea hapa mzuri. Ukiangalia hapa hii sitting room ningekuja kama imeoshwa vizuri. Nilikuwa nimeambia wale wa skimming wanifanyie cleaning, ingekuwa imeoshwa mngeona hizi tiles venye the way I'm imagining they will look or the way they are on the ground, sawa sawa. So amazing sitting room, very spacious sitting room maduong on this side of the world. Ndugu zetu wa huku wanakuanga marafiki zangu sana, by the way. Wherever I get a job on this side of the world, mimi wanajua bas. And that is why even tomorrow I'll be at a place called Ringa. We are doing partitioning of amazing. That one is a three or four, a four bedroom house. Tutakuwa tunafanya partitioning yake kuanzia siku ya kesho. Sawa sawa. So good people, this is what is happening on this side of the world. It is an amazing, it is a game changer according to me. We are just trying to tell the world that we can always change home when we make a decision that we want to change home. Tunaweza badilisha nyumbani hata kama mlikuwa mnadharauliwa aje. You know, when I started the video I said that ukienda hata Nairobi watu wanasemaga Wajaluo hawajenge nyumbani, ati oh, anaishi tu kwa manyumba kubwa kubwa hii Nairobi na nyumbani hajengi. But I can tell you, for me who is now in construction industry, we have a game changer on this side. People are building, and when a Luo man decide or a Luo woman decide to do something, they always do it in a style. They all in Luo, they always call it, they always do it in a style. Nimesahau hiyo jina, inakuanga mzuri hiyo jina yao ukisikia. They always do it in a style. And that is why when you drive around in Luo land today, you will find that people are doing great things. Even you at your home, maybe kwenu nyinyi mnadharauliwa sana. You know, I always tell people this story one day. In 2020, I had just bought my motorbike. I had my first motorbike. And I was with a friend and I told him that my dream is one day to own a Wish. Unajua Wish, ile gari inaitwa Wish. Napenda Wish sana. Na mimi siku moja nitakuja kununua Wish. And that friend of mine told me that, Isaac, I have a simple question. Kwenu ni nani ashawahi nunua gari? Even kwa familia ya baba yako tu, yani hiyo sasa my grandfather is called Namai. So he asked me, hapo kwa Namai nani ashainunua gari? Na I told him no one. Pikipiki, nikasema hey, mabrother babangu wamenunua pikipiki. And he told me that wewe umenunua pikipiki kwa sababu wamenunua. Sasa gari wewe itabaki tu kwa ndoto, hauwezi nunua. My brothers and sisters, as I stand here today, 6 years later, I have, you know, my Harrier, ile Harrier yangu niko nayo kwa nyumbani. And then God has added more. You see what I'm traveling with. Mnaona hii gari natembea nayo, it's a TX Prado. On my name, not loan. Nilinunua, yani Mungu alinijalia na tukaichukua on cash. I'm saying that story just to tell someone somewhere that huenda wewe kwenu mmedharauliwa sana. Huenda wewe kwenu pale ulilelewa watu wanaangalia wanasema hakuna kitu inaweza fanyika. You can always build, ukijenga tu nyumba kwenu itakuwa inabadilisha sana. Ndugu yetu hapa yeye amejenga huku, and it is now a testimony that in Luoland people wameona zile mambo za kitambo zimepitwa na wakati. Wewe uko hapo unaogopa kujenga nyumbani, ati utarogwa, sijui utafanya nini. What if ulisharogwa? Ndio sababu unafikiria huwezi jenga nyumbani. Unaweza vunja hiyo madhabahu na useme, ukae na Mungu wako umwambie, God, I want to do this. And when once you do it, It will change the history of your home. It will change how people view you. And I'm saying so because in Luoland, young men have come up. They are building big houses like the one I'm in now. It's this a big house, a good one. And we can always do it wherever we believe that we can do it. Tusiangalie wale walitutangulia hawakufanya, kwa sababu kama hawakufanya, they had their own reason. For me, I always say my dad never even bought a motorbike. Why? Because ile mapato alikuwa nayo, alikuwa anapambana ainunue kwa njia ingine tofauti. Mnaona mimi saa hii, I can proudly say that I bought it on my own. Why? My dad sacrificed, akanisomesha, na sasa mimi unaona naweza fanya nini? Naweza nunua. Sasa wewe kama mzazi wako hakujenga nyumba mzuri, it is you who can change that story. Sawa sawa. Today, leo nayo nimekuwa kipasta fulani, mimi ni pasta na nilikuwa tu nawaambia, you look at this construction, just be positive. You will do it. Wewe amini tu unaweza fanya nini? Unaweza jenga. Na hasa ukipigia Isaac's Insights, mimi ni mganga wa ujenzi, 079093 2878. Nitakuja, we will actualize that dream. We have a lot of people. If I will tell you that this client is away, is not in Kenya, is abroad. Lakini amenitumia pesa, tumenunua tiles, ametuma pesa, skimming ndio hii, ametuma pesa, hii gypsum ndio hii, and he will tell you that sometimes hata sikujangi site, mimi nakuja tu ikisha kama inaendelea, but I'm coordinating everything, I'm ensuring that kazi yake inafanyika. And today I'm here proudly showing him that look, your house is here, tiles ndio hizo zimeingia vizuri, haya, gypsum ndio hiyo imeisha, skimming, look at that skimming, mnaona venye imeingia vizuri. So it's not a child's play. We do what we say we do, we will do. Sawa sawa. Sasa wewe ndugu yangu, kama uko hapo na maybe ulikuwa unaogopa kujenga nyumbani, I think this is a good opportunity for me to say that please do whatever you can. Wacha kuogopa utarogwa. Kuna story nimesikia mahali, and you know my stories zinakuanga za real life. Kuna story nimesikia mahali mtu anasema hajaenda nyumbani kwa miaka 10 kwa sababu kule Nairobi alijaliwa akapata ile gari ya Uber Vitz. So ananunua, anaendeshanga hiyo gari na anaogopa akienda nayo nyumbani watamroga. Lakini sasa mtu akamwambia, what if hiyo kuogopa, and that fear that is in you that utarogwa, ndio kurogwa yenyewe. Yani sasa wewe yani unaogopa utarogwa, na kumbe hiyo tu uoga ndio hiyo kurogwa. Can you fight that fear? Please, let's fight fear. Let's build home. Twende tujenge nyumbani. And also, we have many reasons to build at home. Naelewa kuna hii pressure imeingia sisi vijana hasa, because we the young people, we are the people changing this country. Na tunajaribu kunyorosha nchi. Saa hii hatuchezi, tunanyorosha nchi. So I understand kuna hii pressure sasa iko ndani yetu that mtu anunue tu ka plot pale Kamuyu, naitanga Kamulu ama Joska, na ujenge pale kanyumba kako and then think that life ends there. No. I will tell you that if we want to build our country, even in countryside, we need to have homes. Tukue na mahali tukienda nyumbani tunasema hapa ni nyumbani. Sawa sawa. Mahali when the city is hostile, you can rush, sit down, reflect, and then re-strategize and then go back to the city. Vitu zinatokea. Mimi nitawaambia, I was very young in 2007 because by the way, I always meet most of you and watu wanaanza kushangaa, si kwa Kwa nini unaonekananga tu mtu mkubwa? You are still a child. In 2007 I was a child, but nilikuwa nasikia zile milipuko zilikuwa town haikuwa inakalika, people rushed. Wale wenye waliponea walienda wapi? Home. In 2021, in 2020, 2019, 2020, I was also still young, but young mwenye sasa young mkubwa. Hata saizi mimi ni young, but young mkubwa. Now, I was big young, and when COVID came, when COVID struck, I tell you things were bad. Mtu anaishi kwa nyumba, you are paying 20,000, you are paying 25,000, you are paying even hata mtu tu mwenye analipa 5,000 2021 ilimsumbua sana kulipa. Ilibidi watu wengi walikimbia nyumbani. Na wewe imagine inafika unakimbia nyumbani, hata nawaambia vitu za 2007 na 2021 vitu gani? Let me use South Africa. We have our brothers and sisters wenye wamekuwa na makao South Africa. Wamekuwa wanaishi huko, wanafanya kazi huko, wanaendelea maisha yao huko. Kapepo kametokea tu kwa vijana huko, wanaanza kufukuza their fellow Africans. Watoto wetu wamerudi Kenya saa hii. Wewe nataka kaa chini, sit down and reflect. Wewe umekuwa ukifanya South Africa. Ukirudi nyumbani, when you come for holidays, umesave pesa moja, mbili, tatu, you come and sleep in best guest house in your villages. Zile zenye unajua sisi pia huku nyumbani tunajipanga, tunajaribu kuweka hizo ma guest house. Now, imagine hawa ndugu zetu wenye wamekuja. Unakuja home, unapata best guest house. In fact, that is the time when you are still working there. Come, let me also talk to our brothers who are abroad. You see, when you are still working there, when you come back in the village, sisi kila mtu anatamani kukuhost. Kila mtu. Ana ukishuka tu ndege hivi JKIA, unapata familia yako yote iko pale na kukaribisha. Hata hiyo time ndio unakuanga introduced that huyu ni ango yako wa babu, wa shosho, wa auntie, wa kukaa, sijui wa nani. But when things turn sour and you are coming, and during that time Isaac anatamani uende kwake, Aizo anatamani pia uende kwake, Deno anataka uende kwake, Devi anataka uende kwake, all those people want to host you. But ukirudi ati mambo imeharibika, you just need a place, your own place. Like our client, sisemi client mambo yako inaweza kuwa ngumu, but when you come back in Kenya, umetoka kazini, umechoka, umechoka, umechoka. Ebu imagine umechukua, I know you come from this side, so the television that we'll be having here, it is Maduong, 85 inches. You have your television there, umeweka hapa viti zako, even 7 seater, umeweka hapa, umerelax tu kwa nini. Ukikuja holiday na unajua ulipata Isaac Insights. Isaac Insights alikuwekea nyumba mrefu, so hata kama nje ni nini kuna joto, hapa ndani hakuna joto. So umekaa tu kwa kiti yako hapo, una watch TV yako. Kuna jamaa hapa anasema, "What's up good people, welcome back to my YouTube channel, this Isaac Insights." Umerelax tu kwa nyumba yako. What you can only do ni kustretch kidogo, kuchukua chai kwa pale jikoni, ama maji moto. Siku hizi nasikia watu unaweza chukua maji moto, uweke chumvi, unakakunywa tu pole pole, unakachapa tu pole pole, na huko mahali inaitwa kwako. Hakuna mtu atakugongea hapa akuulize, "Oya oya, rent ya hii mwaka iko wapi?" That ka feeling. Leo niwapigia stories make sense, but one day, one time, they gonna make change in your life. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Please leave a comment. Tell me what you think about the choice of tiles in this house.
Please vindicate me. Please. Hani nataka tu mcomment mniambie hizo tiles zinakaa aje. My client will be reading comments ndio asifeel ni kama Isaac alimislead. Mnaona hizo tiles? Mniokoe tu. Client asifeel hapa nilichezwa, because you can be played in this industry. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please always ensure you put God first and believe in yourself. We need to eradicate fear and just do our things. Do the best way that we can. Let's do things the way our brothers on this side of the world. You know, when a Luo man decides to do something, they do it in style and they always say nyadhi, nyadhi. Akiwa ni TV ananunua kama huyu, akimaliza, I can assure you 85 inches Samsung or LG, si Vitron, itakuwa hapa kwa ukuta. Na mimi si ati nachukia ka Vitron, but nilinunua Vitron kalizima hata before mwaka ishe. Hizo vitu, just to go for these things quality. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.